Wana SnS, tupo na mzee John Kitime, mdau mkubwa kabisa wa muziki, mwanamuziki vile vile, guitarist hatari kabisa, na ukitaka ushauri wowote kuhusiana na masuala ya muziki, miongoni mwa watu wa kuwafuata basi ni mzee wetu hapa. Karibu sana, nimefurahi kuonana na wewe.
Asante.
Nini siri ya wewe kuendelea kuwa kijana na kuwa na energy?
Sina siri, sijui.
Eh?
Sijui, ila najitahidi kwamba
Eh.
nikwepe sana bodaboda na bajaji, sehemu naweza kutembea nitembee.
Manake unajishughulisha
Mazoezi sana.
Ya, kujishughulisha najishughulisha.
na ndio hayo mazoezi unaofanya pekee, hauendi gym.
Hapana.
Wow. Mungu akulinde zaidi.
Amina.
Mzee, unafanya nini sasa hivi?
Saa hizi nafanya kitu kinaitwa nimeanzisha kitu kinaitwa Kitime Music Archive. Hiyo ni kumbukumbu ambapo nakusanya historia ya muziki wa Tanzania kuanzia mwaka 2000 na kurudi nyuma mpaka ulipoanza. Hasa muziki wa wanaita nini, muziki wa mjini, urban music. Kwa hiyo niko pale Nafasi Art Space ambapo nina nafasi ambapo nakusanya santuri, audio cassette, video cassette, picha, magazeti, yani kitu chochote ambacho kilikuweko katika miaka hiyo kuanzia mwaka 2000 kurudi nyuma kilichohusiana na muziki. Yeah.
Na yeah.
Kitu kizuri sana. Nakumbuka kuna moja ya msanii, simkumbuke jina, alishawahi ku raise hiyo kitu kwamba tunahitaji kuwa na hizi kumbukumbu kwa maana zinahifadhiwa ili hata vizazi vya baadaye vinakuja vinasoma fulani alikuwa nani, alifanya nini zamani.
Yeah.
Ugumu wa kukusanya hizi kazi katika kipindi hiki ambapo tunafahamu kuna vipindi virefu vimepita hapo nyuma, hakukuwa pengine na mazingira mazuri ya kuzihifadhi, ukoje?
No, lakini zipo kazi ziko nyingi. Ziko nyingi mpaka ziko nyingi kwa sababu kwa mfano kati ya kuanzia tarehe 10 mwezi wa 10 mpaka tarehe 29 mwezi wa 10 nimeenda mikoa mitatu, Kilimanjaro, Tanga na Arusha. Na hapa nipo kwenye begi langu hapa na terabyte 2 za muziki. Huo ni kwenye digital. Alafu nimerudi na video, audio cassettes na video cassettes nyingi. Kuna watu wanazo, wengine walitupa, naona ni takataka tu wametupa. Yes, na cha ajabu sana ni kwamba hizi teknolojia za zamani za cassette na VHS na tape zile za spool zinakaa zaidi na muziki kuliko teknolojia mpya kama CD. Kwa hiyo nimeona CD za miaka 5-6 iliyopita hazifanyi kazi, lakini unakuta unapata cassette ya mwaka 70, mwaka tuseme miaka 80 hasa 70, zote ziko quality iko vile vile vizuri. Kwa hiyo ila sema sasa ni kazi kubwa, kwa sababu kuwafuata watu, kuwaomba washiriki kutoa zile kazi na ndio jambo gumu zaidi.
Yeah. Okay.
Kuna kitu kimezungumzwa kwa moja ya mijadala na Heather Maxwell, ni mtangazaji wa Voice of America, kwamba anashauri Tanzania tujitahidi sana pia kutumia nyimbo za zamani na kuzihuisha, kuzileta katika usasa. Lakini nafahamu kumekuwa na complications vile vile, procedure ya kwa mfano nataka kusample wimbo wa Mlimani ama wa DDC au wa nyimbo zako au nini. Wakati mwingine labda wanamiliki wanaweza kahisi labda tapata hela nyingi sana au watachaji hela nyingi sana. Process ikoje, na kuna uwezekano wa, kuna urahisi wowote wa mwanamuziki kama Harmonize, Alikiba, Marioo kuweza kupata hizi nyimbo kwa urahisi?
Kinachoonekana sio tatizo. Kinachoonekana ni mara nyingi wanamuziki wakishafika level fulani wanakuwa na dharau watu wa level fulani.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo hapo unaweza kukuta, kwa mfano kama hapa hapa nimekutana na mtu ambaye alichukua wimbo wa mtu akaurekodi, alafu ndio akanipigia simu ananiambia, bwana nimerekodi huu, unaweza kumwambia? Nikamwambia haiendi hivyo.
Yeah.
Unaenda unamwambia kwanza na nini? Nikamwambia ngoja nimpigie. Nilipompigia yule akampigia mwanasheria wake.
Oh.
Unaona? Ambayo nikamwambia ndio tatizo utakalojikuta. Lakini kwa mfano hata hapa nina message ya mtu ambaye anaomba saa hizi kutumia wimbo wangu. Yaani kuonyesha tu kwamba sio kwamba ni iko ina utata namna hiyo, ni watu tu kuamua kufuata
Okay. Mchakato.
procedure tu au kumtafuta muhusika, unamwambia bwana mimi nataka kurekodi wimbo wako, basi wapi hapa? Ya, huyo hapa bwana.
Oh.
Anasema shikamoo anko, naomba nyimbo yako Amtaulage, nataka niifanyie cover. Sasa Ni message hiyo tu ambayo mimi kazi yangu ni kumjibu ndio au sijui fanya hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo yani hiyo unasema kwamba ni complicated, sio. La kwanza.
Sio? Yeah.
La pili ni kwamba kwa mfano mimi hapa na hiyo library kuna nyimbo nyingi sana ambazo basically hauwezi hata kumpata mwenyewe ni nani. Bendi ilikuwa kwa mwaka labda 60. Ilikuwa labda bendi ya tuseme kwa mfano kulikuwa na chombo kinaitwa Nuta. Bendi ilikuwa Nuta, hiyo Nuta haipo. Hao wanamuziki wote wa Nuta hawapo. Unaona? Kwa hiyo hizo in fact ni rahisi zaidi kutumia hizo kwa mfano sampling au nini nini, kwa sababu hata ile complication yake ya kusema unamuomba nani haipo. Unaona? Alafu kuna pia sheria ya kimiliki inasema kwa mfano wimbo unalindwa maisha yote ya msanii muhusika, ya mtunzi, na miaka 50 baada ya utunzi.
Yeah.
Tuchukua bendi kama Cuban Marimba, Salum Abdalla. Salum Abdalla amefariki mwaka 65. Miaka 50 na zaidi imeshapita.
Ishapita.
Kwa hiyo zile ziko kwenye public domain kiasi cha kwamba utaweza kuchukua, utaweza kuzitumia bila kupata complication. Kwa hiyo tatizo ni uelewa tu wa pande zote mbili.
Wow.
Na huyo anayekataa ni kweli, hata mimi kuna mtu rafiki yangu kabisa nimwambia bwana nataka kurekodi wimbo wako. Ah bwana nataka kurekodi mimi mwenyewe tena. Nikamwambia wala unajua nikiurekodi mimi alafu kuja kurekodi wewe bado ni promotion ya wimbo wako, lakini alikataa. Kwa hiyo najua kwamba kuna saa zingine mtu mwingine anaweza kukatalia.
Okay. Kwa hiyo kumbe inawezekana kuna nyimbo ambazo ni public domain tulisoma kwenye copyrights kwamba miaka 50 bado, au kama member yule wa mwisho atakayefariki baada ya miaka 50 ndio zinakuwa public domain.
No. Yeah. Memba wa aliyeshiriki kutunga.
Yeah.
Kama watunzi walikuwa zaidi ya mmoja au wawili, basi yule wa mwisho anapofariki unahesabu miaka 50.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kuangalia sana kuhusu nyimbo za bendi, kwa sababu nyimbo za bendi unaweza kukuta walishiriki bendi nzima. Kwa hiyo ukasema fulani huyu Marijani alishafariki, kumbe sio Marijani peke yake, Marijani na wengine waliokuwepo kwenye group.
Okay.
Yeah.
Juzi wamefungiwa wasanii watatu, Whozu, Billnass pamoja na Mbosso kutokana na video ambayo wameitoa. Unafahamu wewe umewahi kupita katika hizi panels za kuangalia maadili na maudhui na vitu kama hivyo. So far muziki wa Bongo Flava unauonaje? Mimi nakumbuka nimekwenda kwenye mahafali ya binti yangu na nikagundua kwamba kuna baadhi ya nyimbo ni nzuri, lakini zikichezwa hapa mimi mwenyewe nitakuwa natafuta sehemu ya kujificha kwa namna ambavyo maneno yametumika. Ni hit songs kabisa, ni nyimbo nzuri, lakini kuchezwa mbele ya watu wazima ni aibu. Wewe unaonaje mwelekeo wa maudhui katika muziki wetu?
Kuna sentensi moja maarufu sana inasema msanii ni kioo cha jamii.
Yeah.
Kioo hiki watu wengi wanatoa maana tofauti, lakini kioo hiki ni kile kioo cha kujiangalia.
Yeah.
Kwa hiyo wasanii na kazi za sanaa ni kioo cha kujiangalia cha jamii. Unaona? Sasa ukiwa na jamii inapenda aina fulani ya muziki au ya maneno, na wasanii watakapokutoka wanatunga kutokana na jamii wanaoipata. Kwa mfano nyimbo zote hizo unaweza kukuta kuisikiliza unaona aibu kusikiliza ndugu yako, lakini ni hit song kwenye jamii. Kwa hiyo jamii ndivyo ilivyo saizi, na which is true, kwa sababu saizi wewe ingia kwenye daladala, ingia sokoni, ingia wapi, inatakiwa yani unajifunga masikio kuto kujali kinachosemwa, kwa sababu kinachosemwa kingine unaona huyu jamaa anatamkaje hili neno, mbona nzito sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo walichokifanya hawa jamaa sio kipya, ndio jamii yao wafanya. Lakini sasa kuna kuweko na tatizo moja kwamba kuna kuweko na maadili ya kimsingi ya kiutu, kwamba bwana sisi kama jamii tunatakiwa kuwa na misingi, na wote duniani kote kuna misingi. Hata ukienda Marekani kuna watu wanapigwa marufuku nyimbo zao, inaweza isiwe serikali, lakini unakuta kwamba kuna taasisi zinaweza au watu wanaweza kuingia barabarani kuzipiga marufuku, imeshatokea kabisa. Kwa hiyo kilichowakuta jamaa zangu ambacho sishangae, kwa sababu mara nyingi sana wewe unatunga nyimbo kutokana na jamii yako. Jamii yako ndio wale makomrade wako, unakaa nao kijiweni, unapiga story, maneno yale yanakuwa nani mpaka mwishoni wewe unafikiri kwamba haya ndio dunia nzima, hii ni kawaida.
Yeah.
Sasa naonea huruma kizazi cha sasa, kwa sababu watapigwa sana nyimbo zao nyingi zitakuwa zina utata, kwa sababu jamii kiukweli zile nyimbo hazina tatizo nazo kama jamii.
Yeah.
Yaani tumeshafika mahala hatuna tatizo. Maana tu kwa mfano nichukue nikwambie, miaka ya nyuma kabisa kulikuwa na mabango kabisa, nguo zinazofaa, nguo zisizofaa. Lakini sasa hizi wale waliotengeneza mabango wangekuja kuletwa katika jamii ya leo, wakiangalia wanaweza kukimbia karudi kwenye shimo. Maana ataona kile walichokuwa kikataza wakati ule, yani
Yeah.
Mbali kabisa.
Ni mbali sana kitu kinachofanyika sasa hizi.
Yeah.
Yeah.
Unafikiri okay, ulikuwa unaendelea.
Kwa hiyo basically lakini kuna tatizo ambalo la kimsingi, tatizo la kimsingi ambalo mimi huwa naliona kila siku nasema kwamba kumekuwa hakuna direction ya kuonyesha kwamba maadili yetu ni nini. Maana hata sasa hivi sema maadili ya Tanzania ni nini, hatuna mahala ambapo wala kipimo. Na hii kwangu mimi wanaiona kwamba imeanza toka mwaka 95. Mwaka 95, kabla ya mwaka 95, Wizara ya Utamaduni ilikuwa inaenda mpaka wilayani. Yaani afisa utamaduni mkoa walikuwa ni wafanyakazi wa Wizara ya Utamaduni. Saa hizi afisa utamaduni ni mfanyakazi wa Wizara ya TAMISEMI. Kwa hiyo yeye maelekezo ya Wizara ya Utamaduni sio lazima ayafuate, au hata kama asipoyafuata hawajibishwi popote. Na ilikuwa zamani kwa misingi hiyo kwamba kitu kikisemekana Dar es Salaam ndio kinachokuwa nchi nzima, maafisa utamaduni kule wanahakikisha kila kitu kinakuwa kile kile. Na kwa hiyo kulikuwa kuna direction fulani ya maadili. Na kabla hapo, wakati wa chama kimoja cha TANU peke yake au cha CCM ilipokuwa peke yake, ilikuwa na maadili yake nao. Lakini sasa hizi imekuwa hobela hobela, na kizazi chote kilichozaliwa kuanzia 95, ambapo sasa hii Wizara ya Utamaduni ikavunjwa vunjwa, wamekuwa hawakukua kwenye kuelekezwa kama utamaduni wa Tanzania ni huu na huu. Kwa hiyo sasa unakuta watunzi wengine sio hata walizaliwa, pengine watoto waliozaliwa wakati vurugu imeshavurugika. Kwa hiyo ndio maana unakuta wanapata tabu sana, wao wenyewe hata waelewi nimekosea wapi. Napigwa marufuku, nimefanya nini?
Yeah.
Haya, na hiyo jamii inayomzunguka ndio inasema kuna tatizo gani? Kwa hiyo ni situation ambayo inahitaji kampeni nzito ya kisiasa ya kinini kujaribu kurudisha.
Sawa sawa.
Nimeona nani spika wa bunge aliongea juzi kitu namna kuhusu maadili, lakini ni ngumu.
Yeah, ni ngumu.
Unafikiri labda kuna haja ya kutungwa sheria kutokana na kufuatana na mazingira ya sasa hivi, kwa maana ya maisha pia, kama unavyosema kuna baadhi ya vitu ambavyo jamii inaviona ni kawaida, lakini ukienda kwenye sheria huko kidogo, kwa mujibu wa sheria za kimaadili ni tatizo.
Tatizo ni kwamba maadili huwa hayawi sheria. Maadili ni aina ya maisha.
Okay.
Na kile kitu ambacho leo kinaweza kuwa sicho, ikapita miaka 10 kikawa hakina tatizo. Sasa ukiweka sheria utakuja ukuta kwamba yani baadaye inaonekana hii sheria gani, unaona. Kwa hiyo maadili ni aina ya maisha ulivyolelewa. Umezaliwa Mkristo, wanakulea Kikristo. Umezaliwa Muislamu, unalelewa Kiislamu. Ndio unakuwa na maadili yale. Lakini sio zinawekwa sheria. Yaani kuna vitu ambavyo sio sheria wala, lakini kwa malezi yako tu ndio unajua kwamba hiki kitu ndio sahihi. Yaani kabla hujafanya unajua hii siwezi kufanya. Da, hili neno siwezi kusema akija huyo. Lakini ukiwa na makomredi wenzio, stories zinapigwa, akiingia mtu fulani wote mnanyamaza, lakini inategemea malezi. Kwa hiyo swala sio sheria, swala ni malezi, na hii ni pagumu hapa.
Okay. Sawa sawa. Mzee, tumalizie na umuhimu wa access. Ni kwa nini msanii wa Tanzania ambaye amemisi hii alipaswa aje next time?
Hii tulijiuliza hata mwaka jana, mara ya mwisho Access imekuwekwa hapa.
Yeah.
Access imekuwekwa hapa, wakafaidika wasanii kutoka nje ya Tanzania kuliko Watanzania wenyewe.
Yeah.
Yeah. Moja, participation ya Watanzania kwenye vitu namna hii. Yaani hapa unaangalia, kila ukiangalia unakuta yes kuna watu ndio, lakini wale wasanii wenyewe wako wapi ambao ndio
Wenye top 10 zao wale.
na wenye shughuli yao kusikiliza hizi waone.
Yeah.
Unaona, unakuta vyombo vya habari vingi, waandishi wa habari, sijui watumishi wa humu ndani na wageni wengi. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha. Ila tena linarudi kwenye ile sentence ya kwanza, wasanii ni kioo cha jamii. Jamii yetu ya Tanzania bwana, ukiambia bwana njoni kuna shughuli fulani sijui ya kufanya nini, hawaji. Kwa hiyo hawa wana wasanii wa Tanzania wanaendeleza tu ule utamaduni, lakini wana miss the boat, kwa sababu chances kama hizi ingekuwa nchi nyingine pangekuwa hapatoshi hapa.
Kweli.
Ungekuta wasanii wengine wako hapo nje wanauza. Mimi nishaenda nchi nyingi, unakuta wengine wanauza kaseti zao, wanauza CD zao, yani wanajua kabisa hapa ndio penyewe.
Ah.
Hapa ndio unapokuja unamkuta ni mtu wa matamasha, au unampa nani karatasi yako, bwana mimi ndio fulani, karatasi yangu ndio hii, muziki wangu ndio huu, tegemea kuita kwenye matamasha. Halafu participation mwaka jana ilikuwa mbaya sana kwa sababu groups za Tanzania zilizokwenda kwenye stage hazikuperform vizuri.
Ah.
Na pale palikuwa na watu ambao wa kutayarisha matamasha nini nini ya kimataifa. Kwa hiyo tukamiss Ile chance. Sasa sijui, mimi sijaenda kwenye live shows za safari iliyotokea hiyo juzi, labda leo na kesho nitaenda nje nione kama performances zetu zitakuwa zimefika kwenye standards.
Za kuridhisha. Okay.
Yeah.
Asante sana Mzee Kitime, nafurahi kwa madini uliotuachia hapa.
Thank you. Asante sana, shukrani sana.
Kila la heri.
Asante. Hela yangu.
Okay. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.